Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza.
Miengua wagombea. Sasa ukiacha wagombea wawili watatu wa mfano kwamba vyama vimeshiriki, alafu ukajitangazia kwamba CCM imepata 90%, 99% ya uchaguzi wote, ni kama vile vile Saddam Hussein alikuwa anapata 99% ya kura zote. Ndio CCM tulio nayo hivi sasa. Kwa hiyo watakuwa wamejitekenya na mnaweza ukacheka nao na wakacheka wao na wewe ukawachekea pia, kwamba wamejitekenya wenyewe na wakacheka wenyewe, kwa sababu sisi ndio ambao wenye chama na ndio tutawaeleza kwamba katika misingi hii hatutashiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo hatua za kisheria, hatua gani za kisheria tutakazochukua ni jambo ambalo lazima tuweze kupata ushauri wa wanasheria. Problem ya mambo haya ya kisiasa na mfumo tulionao, ukijaribu tu kwenda mahakamani umewapa sababu nyingine, subirini kwanza mpaka mahakama itoe uamuzi. Sasa hatuingii katika mitego hiyo, maana utapeleka kitu mahakamani itachukua mwaka mzima kuamua jambo gani la kuweza kufanya. Kwa hiyo kwa mtego huu hatuwezi tukaingia. Swala la Deutsche Welle ni swala zuri sana, kwamba kimataifa tunaonekanaje? Kimataifa tunaonekanaje? Ile sakata, unafahamu kuna neno moja la Kinyamwezi huwa tunasema kapondanson. Utawala huu hauna kapondanson, hauoni haya, haoni aibu, hawana haya kabisa, na hilo ndio linanitisha. Fadhali Mheshimiwa Kikwete kidogo alikuwa na ile taswira yake ikoje kimataifa, alikuwa anaona ni jambo muhimu. Hivi sasa hamna kabisa. Hebu fikiria nchi za Nordic, mawaziri wa nchi za nje wa Nordic walikuja kufanya mkutano na mawaziri wa nchi za nje wa nchi za Kiafrika, wamefanyia Dar es Salaam, pana shughuli ya uchaguzi. Mkutano huu unajulikana upo. Hawa jamaa wa Nordic, na amewashukuru na amesema kwamba rais kawashukuru na amesema msaada wa NORAD ulisaidia katika kufanya PhD yake. Hawa ni jamaa ambao swala la demokrasia ni jambo muhimu sana katika mambo ambayo wanayaamini, na waliunga mkono Tanzania kuanzia wakati wa Mwalimu, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Mwalimu pia alikuwa anaamini katika haki za binadamu na katika demokrasia. Pamoja na kwamba ilikuwa ni mfumo wa chama kimoja, lakini ilikuwa kwamba ushindani unakuwepo kweli. Mara ya kwanza unasusia, unasusia kitu ambacho unaweza ukashiriki. Sasa wenye viti wa serikali za mtaa ambao wana haki ya kulinda uongozi wao kwenye serikali za mitaa, wote wamezuiwa kugombea. Watu wamejitokeza kutaka kugombea, wanazuiwa kugombea, wanainguliwa. Haya, umejitahidi kusema jamani, hii hali sio nzuri, tunachukua hatua ya kuweza kuwasiliana na vyombo vinavyohusika namna ya kurekebisha jambo hilo. Bado hamna jambo, unadhani labda linarekebishwa. Waziri anasema nendeni mkachukue, tunawahamasisha watu, nendeni kachukua fomu. Waziri katoa tamko, wanakwenda wanaambiwa nendeni kwa huyo waziri, hapa hamna kukubali ratiba ya nyinyi kama wagombea, hatuwatambui nyinyi kama wagombea. Kwa hiyo katika hili ni kulieleza tu rasmi hapa kwamba kwa kweli wametuondoa wao wenyewe. Sasa na sisi katika hali hii lazima tutoe tamko rasmi katika uchaguzi huu. Hauwezi ukawa uchaguzi halali kama wagombea wanaondolewa kiasi hicho, hawapewi fomu. Katika hali ya pili, Mtajengaje chama katika mazingira haya? Mazingira haya ndiyo mazuri ya kuweza kujenga chama. Tuna wanachama na ni haki ya kila mwanachama kuweza kujenga chama. Ingekuwa vizuri zaidi tungekuwa na mikutano ya hadhara. Ingekuwa vizuri zaidi kama mikutano yetu ya ndani isingekuwa inaingiliwa, lakini mikutano ya ndani kwa sheria ya vyama vya siasa huna hata sababu ya kutoa taarifa kwamba una mkutano wa ndani, unaitolea taarifa polisi. Kwa mfano leo tunakutana hapa, hatujapeleka taarifa polisi kwamba kuna baraza kuu linakutana ukumbi wa Shabani Mloo, na kwamba tutazungumza na waandishi wa habari baada ya kikao hicho. Hatujatoa taarifa hiyo. Kwa hiyo mikutano ya ndani tutaendelea katika utaratibu huo huo. Sasa vikwazo tutakapokuwa tunavipata tutakuwa tunavikwamua kwa kadri tunavyovipata. Na ndugu zetu waandishi wa habari pia najua nyie mnachukua haya, basi muwe mnayatoa. Maana wakati mwingine waandishi wa habari tunawaeleza, lakini nyie huko tena ndio mlikuwa waoga kupita kiasi, sijui kama ni maedita huko ama vipi, unaweza ukaeleza mambo mazito, unatazama kwenye gazeti anasema Lipumba kamwangukia Magufuli. Ndo inasomwa hivyo. Sasa mimi napigiwa tu simu huko.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.